Bado tunaendelea na eneo la season management kama tulivyoanza, na kwa sasa tunaenda kuangalia eneo la pili kwenye season management. Baada ya kuangalia kupata form of program, nao tunaenda kuangalia ni jinsi gani basi tunaweza tukafanya preparation ya shamba. Kwa tunaenda kwenye land preparation kwenye season management. Sasa kwenye land preparation maana yake ni kwamba tunaanza sasa kufanya overall control activity ya land preparation. Na kama unavyojua kwenye shamba activity moja kwenye agriculture practice inaweza ikafanyika zaidi ya mara moja kuendana na wakati husika. Kwa mfano kwenye land preparation tunaweza tukalima, tunaweza tukaondoa asidi, tunaweza tukafanya harrowing, tunaweza tukafanya chochote. Kwa hiyo unaweza ukafanya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, activities zikawa tofauti, lakini zote zikawa controlled under land preparation. Kwa sasa ukiangalia hapa nina kama aina tano za land preparation. Kuna clearing, kuna irrigation, kuna fence, kuna harrowing, kuna flooding na kuna leveling. Sawa. Kwa sasa tunafikiria kwamba ya kwanza ambayo naenda kufanya ni clearing and weed field, no, naenda kufanya harrowing kwa mfano. Naenda kufanya harrowing. Soil type yangu ambayo baada ya kupima udongo labda ni acidic, na hii acidic nitaicontrol kwa kutumia carbonate, calcium carbonate, lakini acidic level yangu labda ni 6.5, moisture yangu labda ni 200. Sawa. Cost per acre ya kufanya hilo zoezi labda ni 25,000. Number of acre nilizonazo ni mbili, kwa itanipa hiyo. Sasa kama ni mtu ambao umemwagiza labda anakusaidia kufanya, basi ili uweze kutunza kumbukumbu vizuri, anaweza akateki photo ya hiyo activity anayoifanya, ya hiyo harrowing aliyoifanya, na akashare na wewe kwa ajili ya kukusaidia kutunza kumbukumbu ya nini kinachofanyika shambani kwako, kwa ajili ya kusaidia kutunza kumbukumbu ya nini kinachofanyika shambani kwako. Kwa hiyo sasa on that date ambayo amesave ndio siku ambayo harrowing imefanyika kwenye shamba. Kwa itakapokuja wakati mwingine ukahitaji kufanya another land preparation, basi unaweza ukaadd then ukaselect type, labda sasa hivi unataka ufanye flooding, sawa. Yeah, hiyo ni land preparation. Kwa hiyo unaweza ukaadd and any other land preparation, labda ni clearing and weed field, acidic, control yake ni hiyo, pH ni 7.0, moisture labda ni 250, eka ziko cost per eka ni 10,000, eka ziko mbili, cost yako ni hiyo, then akasave. Kwa hiyo unaweza ukafanya land preparation zote ukawa unatunza kumbukumbu.